Imeendelea hii leo huku Fenerbahce ikimkaribisha Gaziantep FK katika mwendelezo wa ligi kuu ya Uturuki. Na mpaka kuelekea mapumziko, Fenerbahce na Gaziantep FK waliweza kutoka suluhu ya bao 0-0. Kipindi cha kwanza cha pili kilivyoanza, Melton Hakan Handas ndiye alianza kuipa uongozi wa goli 1-0 kupitia kwa Ozan Tufan dakika ya 56. Dakika 66 Gaziantep FK waliweza kusawazisha goli hilo na ubao ukiwa unasomeka 1-1 kupitia kwa Alexandra Maxim. Na dakika 67 tena Mert Hakan Yandas ambaye ameweza kupata kadi ya njano. Dakika 71 Enner Valencia aliweza kuipatia Fenerbahce goli la pili, na dakika 95 dakika za nyongeza ambazo zilibaki dakika 5, Sina Magumuz ameweza kuipatia goli la tatu na ubao ukiwa umesomeka Fenerbahce goli 3 na huku Gaziantep FK goli 1. Na katika takwimu ya mchezo huu ambao ulikuwa unaendelea ni shot on targets kwa Fenerbahce ilikuwa ni 8, kwa Gaziantep FK ikiwa ni 4, huku shoot off target ilikuwa ni 6 kwa Fenerbahce, 3 kwa Gaziantep FK, na block shots zilikuwa ni 3-3 kwa Fenerbahce na Gaziantep FK, na ball possessions Fenerbahce ndio walikuwa wanaongoza wakiwa na ball possession 70 kwa 30 ya Gaziantep FK, na corner kicks zilikuwa ni 8 kwa Fenerbahce, 3 kwa Gaziantep FK, na offside ilikuwa ni 2-1, 2 kwa Fenerbahce, 1 kwa Gaziantep. Na kadi za njano ni 2 kwa Fenerbahce, 2 kwa Gaziantep FK. Na katika msimamo wa ligi hii Besiktas ndiye anayeongoza akiwa na pointi 70 huku akifuatiwa na Fenerbahce akiwa na pointi 66. Gaziantep FK ndiyo anashika nafasi ya 6 akiwa amejikusanyia alama 50. Na usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali.